Bwana, ukizungumzia watu ambao wamekuwa na mimi tokea mwaka 2024 ulipoanza, hutaacha kulitaja jina la Mikoi Kisugu mwenye bato yake, na ilikuwa ni dhambi ya mimi kufunga mwaka 2024 bila kumaliza na Mikoi Kisugu. Leo umekuja tuzungumze naye kwa kile ambacho kimetokea katika mambo ya kimichezo mwaka mzima wa 2024. Mikoi Kisugu, mambo vipi brother?
Mambo mazuri, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ameendelea kutenda kwa mapenzi yake makubwa na imani waandishi imekuwa mashahidi. Tunaimaliza 2024, tunaingia mwaka 2025. Tumebakiza masaa tu kuelekea 2025. Kwangu lazima niseme ulikuwa mwaka wa kimafanikio sana katika nyanja zote za football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima nikiri mbele ya kamera ya Battle TV niseme kwamba 2024 ulikuwa mwaka wa mafanikio sana ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ilicheza pati yake vizuri, chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF ilicheza pati yake vizuri, bodi ya ligi ilicheza pati yake vizuri, BMT kwa maana baraza la michezo lilicheza pati yake vizuri, na hii tuliingia kwenye rekodi kubwa na rekodi nzuri ya mwaka 2024 kuelekea 2025. Maana yake unapozungumzia serikali lazima tuzungumzie mwaka wa mafanikio sana. Serikali imeweza kupigana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba 2025 tunaandaa mashindano ya AFCON ambayo mimi na imani kwamba mwakani, kwa maana tumebakiza siku chache, tutakuwa tunaandaa mashindano ya CHAN ya ndani, lakini pia tumefanikiwa kupata mashindano ya AFCON 2027. Lakini unapozungumzia 2024 lazima ukiri useme kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan wamewekeza zaidi ya bilioni 200 na something kule Arusha, unakwenda kujenga uwanja wa kimataifa ambao utatumia 2025. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika sana katika upande wa serikali, lakini katika upande wa wizara na imani kwamba unaona kwamba Mheshimiwa Waziri aliyekuwa Damas Ndumbaro alifanya kazi kubwa, alipambana kuhakikisha timu inakwenda kufaulu katika mashindano ya CHAN ya 2027. Na unaona, kwa hiyo nazungumza kwamba ni mwaka ambao ulikuwa mafanikio sana. Leo ukija kuzungumzia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, kiukweli lazima tu appreciate katika kile ambacho alichokifanya 24 kwenda 25. Mafanikio makubwa, ligi bora, uwekezaji umekuwa mkubwa sana. Leo tumekusanya wachezaji wengi wa kigeni kwenye nchi yetu. Umeona tumekuwa na ligi bora, ushindani umekuwa mkubwa. Leo katika mataifa zaidi ya 54 wanachama wa CAF, lakini taifa la sita kwa ubora katika vilabu katika taifa nazungumzia Tanzania. Na hivi shirikisho la mpira barani Afrika limekuwa na imani kubwa sana na sisi 24 kwenda 25 kwa sababu tumekuwa tunatekeleza mambo mengi ambayo ya kimsingi katika mpira wa miguu. Hivi naona 25 tunafungua na mashindano ya wasichana wa under 7 17. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mwaka 2024 umekuwa mwaka wa mafanikio sana. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii niwapongeze sana waandishi wa habari, mmekuwa wamefanya kazi kubwa. Leo huwezi kuzungumzia ubora wa ligi yetu bila kutajeni nyinyi, bila kuzungumzia bodi ya ligi kwa namna ambavyo vitenda, bila kwa hiyo 24 mimi nafikiri ulikuwa mafanikio sana katika upande wa football, lakini pia katika upande wa vilabu nafikiri hatua ilikuwa kubwa sana. Umeona vilabu vyetu vilifanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo 2024 kwenda 25 mimi na imani kwangu ulikuwa mwaka mzuri na mwaka wa mafanikio sana.
Mwaka wa bahati kwa Tanzania katika michuano mingi, kwenye michuano ya AFCON kwa wanaume, michuano ya CHAN kwa wanaume, lakini AFCON ya wanawake, Simba na Yanga kimataifa. Kwa hiyo huu mwaka 24 unaweza kusema kwamba ni mwaka wa bahati kwa taifa la Tanzania katika upande wa michezo.
Ya moja unaweza kusema bahati, lakini cha pili unaweza kusema mpango mkakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na taasisi nyingine. Nafikiri umeona namna ambavyo walivyosimama imara kuhakikisha kwamba Wizara ya Michezo chini ya sasa hivi iko kwa Mheshimiwa Kabudi akisaidiwa na ndugu yangu Kassim Juma mwana FA, utaona namna ambavyo walivyofanya kazi. Kwa hiyo mimi nasema ukiachilia bahati pembeni, lakini kulikuwa na mpango mkakati kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika uwanda mkubwa wa michezo. Kwa hiyo mimi kwangu lazima niseme kwamba tumefanikiwa sana.
Hivi ni dhambi tukisema ya kwamba Mikoi Kisugu ndiyo shabiki bora wa mpira wa miguu Tanzania 2024? Kusema hivyo tutakuwa tunakosea?
Mimi kwangu siwezi kusema umekosea na wala siwezi kusema kwamba Umepatia, lakini kimsingi mimi nafikiri kwamba Watanzania wameona namna ambavyo nilivyokuwa na support soka, namna ambavyo nilikuwa na support nchi, namna ambavyo nilikuwa na support shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuachie watu wengine ndio wataamua kwamba nani alikuwa bora, lakini kwangu mimi naamini Watanzania sote tulikuwa bora kwa sababu sote tulisimama kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali katika swala la michezo. Sote tulikuwa bora, tunaiunga TFF katika swala la mpira wa miguu, tunawaunga mkono bodi ya ligi kwa namna ambavyo utendaji wake Almas Kasongo, na Watanzania wote tumekwenda kuunga mkono vilabu vyetu katika michezo ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba Watanzania sote tulikuwa bora kwa sababu sote tulikuwa tunaunga juhudi za serikali pamoja na chama cha mpira wa miguu Tanzania.
Tunasema hivyo kwa sababu Kisugu ndio shabiki ambaye ameonekana mara nyingi, sio kwenye mechi za Simba tu, hata kwenye mechi za timu ya taifa ya Tanzania. Tumeona mechi kadhaa ambazo zilikuwa zinachezwa nje ya Tanzania, timu ya taifa ya Kisugu kwa unakwenda Kongo tulikuona, lakini pia kuna nchi nyingi hapa katikati umeenda. Tunasema hivyo kwamba Kisugu kwa Battle TV tunamhesabu kama shabiki bora wa michezo 2024 ambaye haijamiani na klabu yoyote, yani kwa ujumla.
Ya, kwanza nikushukuru katika hilo, lakini pia niwashukuru sana wadau kwa sababu kweli lazima niseme kwangu binafsi 24 ulikuwa mwaka wa mafanikio. Moja katika mashabiki wachache sana 23 24 walioshuhudia mashindano ya AFCON kule Ivory Coast. Naamini kwamba mimi nilikuwa shuhuda, lakini pia mwaka huu kwangu nasema ulikuwa mafanikio kwa sababu moja ya watu ambao waliochagizwa walioshuhudia kwa macho timu ya taifa ya Tanzania inafaulu katika mashindano ya AFCON. Tunakwenda kumfunga Guinea, nafikiri itakuwa Guinea wale tuliocheza nao Morocco, nafikiri kule Marrakesh kule tunakwenda kuwafunga goli moja, nchi inakwenda kuqualify katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo mimi binafsi lazima niseme nami ulikuwa mwaka wangu wa bahati kwa sababu nilishuhudia matukio makubwa katika swala la mpira wa miguu. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana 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 wale wote ambao waliofanikisha mimi kutoka ndani ya nchi moja kwenda nchi nyingine kwenda kushuhudia. Kwa maana najua bila wao kwamba nisingefika, lakini kikubwa niombe dua sana kwa Mwenyezi Mungu pia 25 26 uwe mwaka wa mafanikio sana kwao.
Kuna vingi ambavyo Kisugu amekutana navyo katika mwaka huu, labda pengine hukuwahi kuvishare na mtu yoyote, kuviongelea na mtu yoyote kuhusiana na safari zako, lakini kuhusiana na interview zako unazozifanya. Najua ya kwamba unakutana na vita kubwa sana kwenye interview zako unazozifanya, lakini pia kwa mambo yako ya kimichezo. Labda kwa kidogo unaweza ukashare vile vitu ambavyo viliwahi kukuumiza lakini hukuwahi kuvizungumza popote katika mwaka huu.
Ya, unajua lazima niseme 24 25 kwangu ulikuwa ni mwaka sijui niuiteje. Nilipitia katika kipindi ambacho watu wengi walijua kipindi kigumu, lakini mimi nasema nilipitia katika kipindi ambacho cha changamoto. Na katika kipindi ambacho lazima niseme toka nimeanza kujua football ya nchi hii, katika kipindi ambacho mimi nilikutana na changamoto lazima nitaje 24 25, lakini kipindi ambacho pia kinikwenda kunijenga sana. Lakini jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana sana sana, utaona namna unafanya interview lakini mtu anatoka anaacha kukuzungumzia wewe, anakwenda kuigusa familia. Ni jambo ambalo kiukweli nilikuwa siliungi mkono, na ni jambo ambalo nilikuwa silikubali, na ni jambo ambalo nilikuwa nalipiga vita sana. Lakini kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wananishambulia mimi, najua moja ya nafasi ya alikuwa wananikubali, kwa sababu kukubali mtu kwa namna mbili ya kukubali. Moja, anaweza kukuzungumzia kwa uzuri na kukubali, lakini pili anakuzungumzia kwa ubaya pia anafanyaje? Anakukubali. Kwa sababu endapo asingekukubali, maana yake asingekuja katika peji yako uposti kitu ambacho yeye alichokusudia kufanyaje? Kukiposti. Au kile kitu ambacho alikusudia comment. Ukimwona mtu simu yake kaeka hela, amekuja kwenye akaunti yako, halafu akakwambia wewe bwege, umefanya, maana yake huyu amekukubali. Asingekukubali, asingekubali kuweka pesa kwenye simu yake na kuja kucomment kwenye akaunti yako. Kwa hiyo moja, niwapongeze sana. Lakini pili, niwatakie happy new year. Tatu, niwaombe sana tuendelee kushirikiana. Nne, mimi naamini moja katika hapa nilikofika ni wale mashabiki ambao walikuwa against na mimi.
Walikuwa tofauti wanaonyesha,
Wao ndio wamenifikisha hapa ambako nilikofika.
na ndio wamekujenga.
Wamenijenga na wamenipa sana nguvu. Na niwaambie tuendelee kushirikiana. Moja sababu ya kushirikiana, tuendelee kumpa support mama yetu na serikali yetu. Lakini mimi najua Simba na Yanga si wagomvi. Mimi wale wote ambao walikuja kuzungumza maneno ambayo mengine astahili kuyazungumza, Mimi naamini wale walikuwa matani zangu wanakuja kunicharua na kunitania. Sijawahi katika maisha yangu.
Mwaka mzito Kisugu kwako.
Mungu shahidi.
Majina kibao walikuita.
Mungu shahidi, nanyosha mkono wangu.
Mara chawa, walikuita hadi chawa walikuita Kisugu.
Sijawahi 24 25 kwenye comment yote watu wanakuja kucomment katika akaunti yangu kumkasirikia mtu katika nafsi yangu. Sijawahi.
Nimeona juzi kuna shabiki mmoja alikuja kutukana kwenye peji yako, lakini ukamjibu, unakumjibu, unakwambia kihekima sana. Unakwambia umenitukania mama yangu, lakini mimi namheshimu mama yako. Uliona?
Yes, yes, yes. Namwambia. Mwambia. Kwa sababu leo ninachozungumza ni mimi.
Namheshimu mama yako kama mama yangu. Nimeona.
Mimi ndio nakuja naongea. Mimi ndio nakucharula wewe. Unatoka unakwenda kwenye familia unanikosea. Kibaya zaidi unakwenda kumtusi mpaka yule ambaye mimi alonileta katika nini? Dunia. Na ndio maana nikamjibu kwamba mimi siwezi kumtukana mama yako kwa sababu ninachotambua mimi mama yako wewe ndio mama yangu mimi.
Hivi kitu gani ambacho kilikufurahisha mno 2024? Yaani kilikufurahisha sana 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 mwaka huu 2024 katika upande wa michezo?
23, 24, 25. Kilichonifurahisha sana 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 sana, siku ambapo nimepata simu ya mheshimiwa mmoja kuniambia nijiandae katika safari ya kwenda Ivory Coast kushuhudia mashindano ya CHAN.
Mheshimiwa.
Siku ile sikuwahi.
Hivi kuna mara yako ya kwanza kupanda ndege?
Ndege nilikuwa nimepanda sana. Lakini nakwenda kushuhudia mashindano makubwa kwenye bara la Afrika, ambayo mashindano haya yanakwenda kuutambulisha Uafrika wetu hususan katika swala la nini? La michezo. Nilikuwa na furaha sana sana zaidi ya sana. Nachukua ile taarifa kwanza nilipeleka kwa familia, hakuweza kuamini. Kwa hiyo ndio jambo ambalo mimi nafikiri lilinifurahisha sana kuliko jambo lingine lolote. Yes. Sikuamini kwanza. Sikuamini.
Kisugu 24, bado tuna 24, kuna mengi yamepita. 24 mpaka sasa hivi nadhani utakuwa unakaa muda mwingine unasema katika masuala ya uchambuzi wa michezo mwaka huu mchambuzi fulani kutoka kituo fulani huyu amekuwa mchambuzi bora sana 24. Najua wewe unao wengi, lakini kuna mmoja unaona ni best kwako.
Jemedari.
Jemedari Said, mchambuzi bora sana kwako.
Yes. Jemedari. Namuappreciate sana. Namkubali sana katika kile kitu ambacho anachokifanya, na Mwenyezi Mungu shahidi, japokuwa umeniuliza na mwenyewe hatambui, lakini huwa anachukua muda mwingi sana kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Sababu moja, kwanza Jemedari namjua. Lakini pili, Jemedari katika kumjua kwake, namjua Jemedari mapenzi yake juu ya timu ambayo anafanyaje? Anayoipenda. Lakini nilikuwa namkubali pale ambapo kwenye nyekundu atasema nyekundu na kwenye nyeupe atasema nyeupe. Kwa hiyo kuniuliza kwangu mchambuzi ambaye mimi alionivutia, wote nawakubali na appreciate kwa namna ambavyo walivyofanya kazi zao, lakini all the best one Jemedari.
Mwamuzi bora 24 kwako
Mwamuzi bora 24 kwangu. Yuko mdada mmoja sijalipata jina lake, lakini huyu anashika kibendera. Nimshika kibendera dada, ngoja nikimtafuta jina lake vizuri nitakwambia. Kwangu ndio kwa the best mwamuzi.
mwaka huu 24.
Yes.
Kwa wale wakati wa muda hapo unaona msana anaingia kwenye nani?
Wamefanya kazi zao vizuri, lakini kwa sababu kwangu umeniambia bora, kwangu alikuwa zaidi yule mdada alikuwa zaidi bora sana.
Mchezaji bora kwa upande wako 24, haijalishi ni wa Simba ama nje ya Simba, ambao naamini kabisa msimu huu amekuwa katika kiwango bora mno
Mchezaji bora wa 24 25
kwako. Na kwenye mzunguko wa kwanza pia wa ligi ya NBC pia.
kwangu mimi. Wako wengi sana. Lakini all the best mchezaji yangu mimi namuappreciate sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri anaifanya, Yusuf Ali Kagoma.
Kagoma.
The very players.
Ana
Mchezaji mzuri sana, namuappreciate sana 24 25 Yusuf Ali Kagoma.
Hii tumalizie labda kwa kipindi cha 24, huu mzunguko wa kwanza wa ligi ambao mpaka sasa hivi tumepumzika kidogo mpaka baada ya michezo ya kimataifa ya Simba na Yanga kumalizika. Unadhani klabu gani 24 imekuwa bora mno? Ukitoa mapenzi ya kwamba tunajua wewe ni shabiki wa Simba, unadhani klabu gani kwa kipindi hichi imekuwa bora mno hasa katika mzunguko huu wa kwanza wa ligi ya NBC?
Simba Sports.
Simba Sports Club.
Yes, kwa bora.
Inaongoza ligi.
Moja, inaongoza ligi. Pili, imepata magoli mengi ya kufunga, lakini pia imefungwa magoli machache.